Ni kuelekea kwenye mtanange wa leo wa pili wa ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo tutakutanisha miamba miwili ya soka kutoka katikati ya nchi na pembezoni mwa nchi. Hapa nazungumzia kwenye makao makuu ya nchi, yani Dodoma, huku ambapo klabu ya soka Dodoma Jiji itakaribisha klabu ya soka Simba katika uwanja wa Jamhuri kule Dodoma. Mambo mengi yameendelea kutokea, lakini yote kwa yote ni tunaendelea katika mtanange huo ambao unafuata. Kumbuka Dodoma Jiji wanaingia katika mtanange huo wakiwa wamepata ushindi wa bao 1-0. Cleophas Mkandala huyo aliwapa ushindi klabu hiyo ya soka ya Dodoma Jiji. Lakini pia klabu ya soka Simba wao wanaingia wakiwa na kumbukumbu ya kutoa suluhu ya bila kufungana na klabu ya soka ya Biashara United. Kwa hiyo kuelekea katika mtanange wa leo, basi moja kwa moja tutaenda kuangalia wale wachezaji ambao wataukosa mchezo wa leo wa klabu ya soka Simba moja kwa moja kutokana na sababu mbalimbali. Mchezaji wa kwanza kabisa Bernard Morrison Super Ben anaendelea kutumikia adhabu yake baada ya kufungiwa mechi tatu, ikiwa mpaka hivi sasa anaukosa mchezo, utakuwa ni mchezo wa tatu na wa mwisho. Kwa hivi sasa alikosa mtanange dhidi ya klabu ya soka Yanga katika kombe la F, katika kombe ama ile ngao ya jamii, ngao ya hisani, ambapo alikosa mtanange huo, lakini pia akaja kukosa mchezo dhidi ya Biashara, na leo atakosa mchezo mara ya mwisho, lakini yuko fiti tu. Kwa hiyo katika michezo mingine inayofuata atakuwepo bwana Super Ben ama Bernard Morrison, mmoja ya wachezaji ambao wana uwezo kulazimisha matokeo, mchezaji mwenye kasi, mwenye uwezo wa kukaa na mpira muda mrefu kweli kweli na kuamua matokeo muda wowote. Nadhani akirudi uwanjani kutakuwa kuna mambo makubwa kweli kweli, pamoja na vituko vyake vyote vya nje, lakini unapokuja kwenye swala la uwanja ni mmoja wa wachezaji wanaokera kweli kweli. Na kama unaamini Simba itazidi kuwa bora zaidi kama hapo wakati Bernard Morrison atakaporejea, shuka kwenye comment hapo chini, comment ndio nimekubali. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye ataenda kukosa mtanange wa leo basi ni Sadio Kanouté. Kumbuka mchezaji huyo aliumia katika mechi dhidi ya klabu ya soka Yanga na hatimaye moja kwa moja hakusafiri na timu. Timu ilipotoka Mara moja kwa moja iliunganisha Dodoma, kwa hiyo haikupitia mchezaji mwingine yoyote wala hakuna wachezaji waliosafiri wakaenda kukutana na timu. Kwa Sadio Kanouté naye pia ataenda kukosa mtanange wa leo. Hii ni kutokana naye pia aliumia katika mtanange huo. Hana majeraha makubwa sana, lakini hana fitness, yani mazoezi fitness ambayo atamfanya aweze kucheza mtanange wa leo. Lakini pia mchezaji mwingine Joash Achieng Onyango, huyo aliumia vibaya katika eneo la kichwa ama sehemu ya kichwa mara baada ya kugongana na Chris Mushimba Mugalu ambaye naye pia hakusafiri na timu bwana Joash Achieng Onyango, na moja kwa moja ataenda kukosa mchezo ama mtanange wa leo. Lakini bado masuala ya kifamilia ya Jonas Gerard Mkude yanaendelea kumwacha Dar es Salaam, ambayo yameendelea kumwacha Dar es Salaam na hakusafiri na timu, na moja kwa moja ni mmoja wa wachezaji ambao wataenda kukosa mtanange wa leo. Lakini pia mchezaji mwingine Ibrahim Ajibu Ibra Kadabla naye pia atakosa mtanange wa leo, lakini hiyo yote ni masuala ya kifamilia. Kwa Ibrahim Ajibu naye atakosa mtanange wa leo. Lakini wachezaji wengine ambao hawana mazoezi fitness, Jeremia Kisubi usajili mpya huyo kutoka katika klabu ya soka ya Tanzania Prisons naye pia atakosa mtanange wa leo kwa sababu hawakusafiri na timu tokea mwanzo. Ikumbuke klabu ya soka Simba ilipotoka moja kwa moja Mara moja kwa moja waliunganisha Dodoma kupitia Dar es Salaam, yani sema hawakurudi Dar es Salaam kwenda kufuata baadhi ya wachezaji ama hakuna wachezaji waliosafiri kwenda kuungana na timu, lakini mmoja tu amesafiri, Engineer Software Tadeo Lwanga, kwa sababu katika ile mechi kadi nyekundu na miss mechi moja tu leo, naye yumo katika mtanange wa leo. Lakini pia yule yupo yule goalkeeper, yes, goalkeeper anaitwa goalkeeper ameenda team B yule, naye pia atakosa mtanange wa leo. Kwa hiyo hao ni baadhi ya wachezaji ambao watakosa mtanange wa leo, na wengine ambao hawakusafiri na timu tokea hapo mwanzo, lakini wengine wako fit, wampiga jana Jaramba kwa mara ya mwisho na hatimaye leo tayari kukiwasha. Lakini pia kama unaamini Simba na kikosi kipana leo maajabu yatatokea, basi shuka kwenye comment hapo chini, shuka naamini Simba itashinda, ama andika tu nguvu moja hapo, tutajua kwamba Simba wataweza kwenda kupata ushindi. Lakini pia kama unaweza kuweka dua lako hapo chini, weka tu ili mradi klabu ya soka Simba iweze kufanya vizuri. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kukutana na video hii, basi usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment. Thanks for watching.